Hujambo, hii ni Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe. Karibu kuungana nami kwa dakika 30 za habari kutoka pembe yote ulimwenguni. Mgombea wa upinzani nchini Cameroon amejitangazia ushindi katika uchaguzi wa rais wakati kura bado zinaendelea kuhesabiwa. Maurice Kamto kutoka chama cha Resistance Movement hajatoa matokeo yoyote kuthibitisha madai yake. Maafisa wa uchaguzi wamemwonya Kamto na wengine ambao watajaribu kujitangazia ushindi kwamba watakuwa wamevunja sheria. Rais wa muda mrefu mwenye umri wa miaka 85 Paul Biya anatarajiwa kuchaguliwa tena katika muhula mwingine wa miaka 7. Baada ya miaka 36 akiwa madarakani, Biya anakuwa kiongozi wa muda mrefu katika bara la Afrika. Wafuatiliaji wa Umoja wa Afrika wanasema licha ya kutokuwa na watu wengi waliohudhuria uchaguzi, ulikuwa na ghasia na mapungufu kidogo. Matokeo rasmi hayatarajiwi kutoka hadi wiki 2 zijazo.